Jina langu ni Dr. Aslam Mkia, ni mkuu wa idara ya masikio, pua na koo, na lakini pia ndo ambaye nahusika na huu mradi wa tuliopata leo kutoka kwa washirika wetu wa kimaendeleo. Lakini pia mradi huu kama nilivyosema unafadhiliwa na Medel, lakini ni mradi ambao ni mkubwa na ni wa miaka 3. Gharama kwa maana ya gharama ya kuweza kufanya upasuaji mmoja kwa mtoto mmoja ni milioni 45. Maana yake kuna gharama za vifaa na kuna gharama za upasuaji. Lakini mtoto huyu akienda India, kwa sababu kuna gharama za malazi, usafiri na yule anayemsindikiza mtoto, maana yake inafika milioni 120. Maana yake ni kwamba tumeweza kusaidia kupunguza zaidi ya 60% ya gharama ambayo ikienda kufanyika India. Sasa mafunzo haya ni ya miaka 3. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tulikuwa tunapeleka watoto nje ya nchi kwa sababu hatuna utaalamu wa kuweza kufanya hizi operation wenyewe, hizi aina za upasuaji. Sasa hii maabara kazi yake kubwa ni kutupa zile technical skills za kuweza sisi wenyewe kufanya hizi operation hapa Tanzania kwa kutegemea wataalamu wetu wa ndani. Na niseme tu shida kubwa tulionayo ni kwamba 80% ya watoto ambao wanaozaliwa ambao wanahitaji huduma za usikivu wako kusini mwa jangwa la Sahara, lakini wanaopata hii huduma ni chini ya 5%. Kwa hiyo tuna mzigo mkubwa wa watoto wengi sana ambao wanahitaji hizi huduma. Na bahati mbaya sana kutokana na aina ya hizi operation na gharama za vifaa na miundombinu, watoto wengi sana wanakuwa viziwi ambao wangeweza kusaidika. Ndio maana hospitali ya Taifa lengo letu ni kwamba tuweze kufanya operation 25 kwa mwaka, kila mwaka. Na tunashukuru katibu mkuu amekuja hapa na sisi kama idara tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaweza kufikia lengo letu la kufanya operation kwa watoto 25 kwa mwaka. Na tunaishukuru serikali ya Mama Samia na tunaamini kwa juhudi ambazo zinazofanyika tutaweza kufikisha lengo letu na kuwasaidia Watanzania. Maana yake ni kwamba tutampunguzia Mtanzania kwa zaidi ya 70% ya gharama za kufanya operation huko nje. Lakini pia changamoto nyingine kubwa tuliona ni kwamba aina hizi za operation zinafanyika Muhimbili tu. Sasa nchi ina watu milioni 60, lakini unategemea Muhimbili tu ndio ifanye hizi huduma. Maana yake ni kwamba Muhimbili sasa inaenda kuwa kitovu cha kusambaza hii huduma kwenye hospitali nyingine za mikoa za rufaa. Kuna hospitali kama za Mbeya, kuna hospitali za Bugando, kuna KCMC, kuna hospitali nyingine za kanda za Mtwara, hazina hii huduma. Kwa mtoto yote anahitaji huduma ya upasuaji wa sikio atakuja Muhimbili. Maana yake ni kwamba tukiwa na hii maabara tulinayo sasa tutaweza kufundisha wataalamu ambao wataenda kule kwenda kufanya operation kule bila kuwaleta Muhimbili. Maana yake tutaipunguzia serikali mzigo, lakini na wananchi mzigo, pamoja na changamoto ambazo watu wanazipata kwa kuwa viziwi. Na bahati mbaya sana ukiziwi unakutenga na watu, upofu unakutenga na dunia, lakini ukiziwi unakutenga na watu. Unawaona watu lakini hujui wanachokisema. Maana yake inakutenga na watu. Na lengo letu sisi kama idara na kama hospitali ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha watu na sio kuwatenga na watu. Wataalamu waliofundishwa kufanya aina hizo operation sasa hivi wako watatu, na wawili wamesoma India na mmoja amesoma Korea. Na una wagonjwa kwa mwaka unapata wagonjwa 25 na gharama za upasuaji. Na hawa sio kufanya hizo operation, ni waliosomea upasuaji wa sikio. Maana ile eneo la sikio linahitaji watu wengi. Ndio maana sisi kama idara tumeamua kwamba mwaka huu tunaongeza watu wengine 4. Tunashukuru kuna mfuko wa rais wa kwenda kusomesha watu. Tayari tuna watu wawili ambao wanaenda Egypt, Misri kwa ajili ya kwenda kusomea upasuaji na kupandikiza vifaa vya usikivu. Lakini tuna watu wengine 11 ambao wanaenda India, kwa sababu unapompandikizia mtoto kifaa cha usikivu bado anahitaji rehabilitation. Maanake ni mtoto ambaye hakuwahi kusikia. Maanake unahitaji sasa umuingize kwenye kitu kinaitwa ni speech and language program rehabilitation. Uanze kumfundisha lugha, kwa sababu yule mtoto amefika miaka 4 hajawahi kusikia. Kwa hiyo anakuja kuwekewa kifaa ndo mara yake ya kwanza anasikia. Sasa yule mtoto maana yake ni kwamba hana lugha, hajui Kiswahili, hajui Kichaga, hajui Kiingereza, hajui hata Kiarabu. Maana yake sasa ni mtoto ambaye tunakaa naye kwa zaidi ya miezi 6 tumuingize kwenye program ya kumfundisha lugha. Na ndio hichi ambacho tunaenda kufanyika. Kwa sababu kufanya operation ni sehemu moja, lakini sehemu ya pili ni rehabilitation ambayo inachukua muda mrefu zaidi. Kwa hiyo tumeona wakati tunaenda kusomesha wataalamu wa kufanya hizi upasuaji, madaktari bingwa bobezi kwenda kufanya hizi operation, lakini tunahitaji pia kuwekeza kwa wale watu ambao watakuja kusaidia watoto baada ya kufanyiwa upasuaji. Na hilo ndio lengo la idara. Na tunashukuru serikali kwa kusaidia watu 13 ambao wanaenda kusoma, lakini pia maabara hii sasa Muhimbili inafanya pia kama sehemu ya kufundishia wanafunzi. Maana yake wanafunzi wanaomaliza sasa hivi watakuwa tayari wameshapata haya mafunzo. Kwa hata madaktari bingwa wanaomaliza Muhimbili sasa hivi wanapoenda mikoani wanaweza kufanya hizi aina ya operation, kwa sababu tayari tuna sehemu ya kujifunzia ambayo ni bure na ambayo tunaweza kuwa na mafunzo tunavyotaka sisi wenyewe. Kikawaida Ili uweze kupata matokeo mazuri ya operation hii za kupandikiza vifaa cochlear implant, inatakiwa mtoto awe chini ya miaka 5. Na hata kwenye hospitali yetu cut off point ni miaka 5. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vinatuchelewesha sisi. Mojawapo ni kwamba tunawagundua watoto wasikio wakiwa wameshachelewa. Na ndio maana katika mpango wa kwanza wa hii hospitali pia ni kuanzisha kinaitwa neonatal hearing screening. Mtoto anapozaliwa tu hapo hapo tunampima usikivu. Kwa hiyo tunaweza kujua kabisa kwamba mtoto anasikia au hasikii siku yake ya kwanza kuzaliwa. Maana yake wale ambao wana changamoto za usikivu tunaweka kwenye huu mpango sasa. Wanapofikisha miaka 2 tunawafanyia upasuaji. Tunaingia tunafanyia upasuaji kipindi kile ambako wanaanza kujifunza lugha. Tangu mwaka 2002 tulianza mpango wa kuwawekea watoto vifaa. Lakini tangu mwaka 2000 mpaka mwaka 2016 huduma hii ilikuwa haipatikani Muhimbili, hospitali kuu ya taifa. Manake wagonjwa wote tulikuwa tunawapeleka nje na wengi walienda India. Na gharama za kwenda India tangu mwaka huo, tangu mwaka 2002 mpaka mwaka 2016, ukizijumlisha kutokana na gharama za upasuaji kwa mtoto mmoja, zilikuwa zimefika bilioni 6. Tulipoingia kwenye huu mpango mwaka 2017 mpaka leo mwaka 2025, miaka 6, maana sisi tumefanya operation 58. Maana ukiangalia sisi tumeipunguzia au tumeweza kuokoa bilioni 4. Kwa sababu gharama ya kufanya hizi operation hapa kwa watoto ambao tuliwafanyia 58, gharama yake ni shilingi bilioni 2. Wangekuwa wameenda huko walikokuwa wanaenda kabla, ingekuwa bilioni 6. Maana sisi tumepunguza ile gharama kwa zaidi ya 70%.